Dokta, hivi ni kweli baada ya yote tuliyopitia mimi na wewe ukaona ni sawa tu kwenda kutembea na rafiki yangu? Hivi unanichukulia mimi ni nani kwako? Nakuuliza wewe, unanichukulia mimi ni nani kwako?
Janet, naomba unisikilize. Nakubali kuwa ninakosa, lakini bado sijasahau kote tulipopitia. Na naomba tu ufahamu kitu kimoja. Mambo yote tuliyoyafanya yana maana kubwa sana kwangu. Hivyo Janet, isipokuwa nilikwambia hili jambo ndio ulichukulia kwa ukubwa. Hivi kwa mfano ningekuwa sikujali, ningekufanyia hiki kitu? Nilikuahidi nikufungulie biashara ili ufanikiwe. Kwa hiyo ina maana na hili pia haulioni?
Kwa hiyo unafikiri hayo yote yatanifanya nisahau nilichokifanya?
Janet, nitajitahidi kurekebisha haya yote kwa ajili yako. Najua wewe ni muhimu kwangu. Umenifanyia mambo mengi. Umenithamini. Please. Pasipo wewe mimi siwezi.
Sawa, nimekuelewa, lakini nakuomba usivunje tena moyo wangu.
Janet, nakiri sitaumiza tena moyo wako. Nakupenda sana.
Ibra kwa sasa kashaanza kujua ukweli, na mimi naogopa jambo ambalo litamletea Lisa matatizo. Tafadhali nikuombe jambo, naomba Lisa aje kukaa kwako kwa muda.
Lakini mbona nishakueleza kuhusu hilo Kunambi. Mimi sihitaji kuhusishwa na hayo matatizo. Unamfahamu Ibra vizuri. Sioni kama ni njia sahihi hiyo.
Benja, naomba msaada wako. Lisa hana pa kwenda kwa sasa, na usiponisaidia wewe, sijui hata itakuwaje.
Unajua Kunambi, kuna vitu sio vya kuchukulia poa kama hivyo unavyofanya wewe. Nilishakwambia nitawezaje kukaa na mwanamke wako aliyakuwa unafahamu mimi na chumba kimoja. Eh? So nataka kuja kunitafutia lawama baadaye hiyo. Hii ni hatari kwangu pia Kunambi. Nahitaji muda zaidi wa kulifikiria hilo.
Kufikiria tena Benja? Muda wa kufikiria. Benja, hivi unadhani mimi sina matatizo? Usiponisaidia wewe hakuna kunisaidia. Sijui tunafanyaje. Naomba Lisa awe salama mikononi mwako tu ndugu yangu.
Naona umetulia.
Yeah. Ulikuwa unaongea na nani?
Kunambi.
Alikuwa anataka nini?
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha maji.
Mimi ni mama mpumbavu sana Benja. Hii dhambi sijui kama Mungu ataweza kunisamehe mpaka niingie kaburini. Lakini haya yote aliyataka rafiki yako Kunambi. Kaniacha kijijini nikiwa na ujauzito wa miezi 3. Kidai anakuja mjini kutafuta maisha ili mtoto wetu asiteseke kama wazazi wake tulivyokuwa tunateseka. Lakini mpaka anajifungua Benja, mtoto anafikisha mwaka mmoja, haijui hali ya mwanaye wala hatamani hata kuja kuiona sura ya mtoto wake. Alikuwa ni mtu wa kunipa ahadi tu kila siku. Kwa upande wangu mambo yalikuwa magumu sana, nikawa nashindwa kumudu mahitaji ya mtoto. Sikuwa na kazi yoyote, nikaamua kuja mjini kumtafuta ili tusaidiane. Nimeishi maisha magumu sana hapa mjini ndani ya siku 9 bila kujua pakula wala pakulala mimi na mtoto wangu. Hali hiyo ilinifanya nizidi kuchanganyikiwa, ndipo nikajikuta nafanya maamuzi magumu ya kumtelekeza mwanangu kwenye nyumba ya kitajiri, nikifikiri huenda atapata msaada. Najuta mimi. Benja, nakushukuru sana kwa kumlea mwanangu na kumpenda kama mtoto wako.
Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako.
Mkuu, kuna mambo ambayo yanatokea hapa hospitalini na haya yote yanatokea wewe pindi ambapo haupo. Kuna uzembe ambao nimefanya hapa hospitalini na ikapelekea mpaka mgonjwa kufariki, na Dr. Manzi anatumia kama fimbo dhidi yangu ili kutaka ngono na mimi na kunitishia kwamba nisipompa anachokitaka atanipeleka gerezani.
Na una ushahidi wowote ule?
Hapana.
Kwa hiyo hauna hata ushahidi, pengine labda ulimrekodi kwenye simu au?
Hapana, lakini wafanyakazi wote wanatambua kitendo ambacho anakifanya Dr. Manzi, na wao pia wanafanyiwa vitendo kama wanavyofanyiwa mimi. Yaani dokta, mpaka nakuja hapa nina uhakika. Kwa hiyo sijui utatumia njia gani ili kuokoa hili jahazi.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi, na kama wenzako pia wanahusishwa na tatizo hili, basi mimi nitahoji watu wote ambao wanafanya kazi humo ndani ili niweze kupata ushahidi na kujua ni maamuzi gani ambayo nitayachukua. Lakini kwa hivi sasa siwezi kukuambia lolote mpaka nimuone kwanza Dr. Manzi na wafanyakazi wengine. Majibu yatakuja baadaye.
Sawa, asante.
Bye.
Hivi jamaa ana akili gani yani? Yaani mtu unadiriki kumwacha mke wako, mtoto wako kisa pesa ndogo ndogo? Ah, inasikitisha sana aisee.
Kaka, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza, dunia ina mambo mengi sana ya kutufunza. Binadamu tunatofautiana vitu vingi, hususan linapokuja swala la pesa. Kila mtu ana utashi wake wa kuamua mambo. Huenda mimi na wewe tunaona familia ni bora kuliko pesa, lakini mwenzetu huenda akaona pesa ni bora kuliko familia.
Kila mtu ana maamuzi yake mwana kaka. Haiwezekani mtu uko akili zako timamu kafanya upuuzi kama huo. Yaani bora ingekuwa mamilioni ya pesa kuliko pesa ndogo ndogo kama hizo kaka.
Yule mwanamke amelalamika sana, amelia sana, yaani aamini anayotendewa na mwanaume wake.
Benja, mambo?
Poa, vipi?
Poa. Jarufu, samani nakuomba mara moja.
Ah, bye basi.
Rufu, Jarufu, samahani kwa kukatisha maongezi yenu. Leo nataka nikwambie kila kitu kuhusiana na mimi pamoja na dokta. Mimi sikufanya vile kwa makusudi. Kuna uzembe nilifanya pale hospitalini mpaka kupelekea mgonjwa kufariki. Na dokta anatumia hiyo kama fimbo dhidi yangu, na akinitishia kwamba nisipofanya hivyo atanipeleka jela. Niliogopa. Niliogopa sana.
Kufanya nini?
Alitaka nimpe rushwa ya ngono na akidai kuwa atanyamaza kimya.
Tina, mbona hukuwahi kuniambia mapema kuhusu hilo? Ha? Nitakuamini vipi wewe?
Jarufu, mimi niliogopa. Sasa mimi ningefanyaje? Jarufu,
Nahitaji muda wa kufikiria sana kuhusu hilo. Imani yangu imekuwa ndogo sana kwako. Naomba uniache.
lakini
Peace.
Jarufu, Jarufu.
Naifosi furaha moyoni kara ndego mepa.
Pole sana Lisa, sikujua kama unapitia maumivu kiasi hicho. Mimi binafsi nisingeliweza kuvaa viatu vyako. Lisa, unafikiria nini?
Dhamira yangu inanituma nimwambie Sabla ukweli.
Ha? Lisa, moja ya jambo ambalo hupaswi kufanya ni kumwambia Sabla hicho kitu. Hiyo itakuwa ni tiketi mojawapo ya wewe kuondoka hapa ndani. Tafadhali naomba usiseme jambo lolote lile.
Hapana Ibra, lazima nimwambie ukweli ili moyo wangu uwe huru.
Mbona wewe ni mbinafsi sana?
Usichokijua naepusha kwenye mdomo wa mamba bila nyanya kujua.
Naomba usije ukasema hili jambo. Mimi nitaweka uangalifu kwako.
Benja, naomba unisikilize.
Mimi namjua vizuri Kunambi Ibra, na najua ni nini anachotaka kuja kukifanya mbeleni,
Unataka kusema nini?
na nitakuwa mshiriki endapo sitasema ukweli, na siwezi kukubali hilo litokee.
Nadhani niliongea yote umeyasikia na umeyaelewa.
Mimi? Hapana. Siwezi kabisa kutembea mimi na wafanyakazi wenzangu kabisa yani.
Lakini watu wote hao wametoa ushahidi dhidi yako. Wewe bado unakataa tena eh?
Sikia mkuu, unajua wakishaamua kukutengenezea jambo kama hawakutaki, yaani bora hata ungefanya mpango wa kunihamisha, lakini sio kuniachisha kazi.
Hapa mimi sio ni jambo la kusingiziana. Ingekuwa ni mtu mmoja hapo ni kweli, lakini wote yani watakuniambia kwamba wameshirikiana, hawa ni maadui zako, wanakuchukia au vipi?
Huwezi jua mkuu, huwezi jua. Naomba tu nisamehe mkuu wangu.
Kitu kama hivyo sitaki kuviona hapa ndani ya ofisi yangu, kwa sababu hivyo vitakuja kuniharibia biashara zangu bwana.
Mimi kuanzia sasa hivi mimi naviacha kabisa kabisa, yaani sifanyi hata.
Mimi sasa hii sitaki uviache. Mimi nataka wewe pia hapa ndani uondoke. Yaani nikimaliza tu kuongea hapa ndani wewe unakwenda zako.
Ah, Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara ndego mepaa, umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara ndege Wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako. Aibu, aibu, taiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako. Ulifanya sili sisili tena,